Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumatatu tarehe 24 mwezi huu hapa wa sita mwaka 2019, nikukaribishe mpenzi mtazamaji hapa katika dawati letu zuri kabisa hili inapokuletea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Blue Monday, mpenzi mtazamaji, tunakuomba radhi sana karibia takriban wiki nzima hatukuweza kuwa hewani kutokana na mambo ambayo yalikuwa yako nje ya uwezo wetu kidogo, mpenzi mtazamaji, lakini tunashukuru Mungu tunaweza kurejea vizuri kabisa mpenzi mtazamaji, na tutakwenda sambamba kabisa kuanzia kesho. Tutakuwa mapema kabisa kama kawaida saa 12 na nusu, saa 12 kamili magazeti basi yatakuwa yako hewani kama kawaida, mpenzi mtazamaji. Basi leo Jumatatu tuanze na gazeti ili hapa la michezo la Mwana Spoti ambao anakuambia Aussems hatari afichua siri za mastaa wapya, anakuambia Stars yaanza vibaya. Pia anakuambia AFCON 2019 leo Jumatatu ni Ivory Coast pamoja na Afrika Kusini ni saa 5:30, saa 11:30 jioni. Anakuambia Beti ashuhudia mazito upasuaji wa mkwasa. Pia anakuambia Tichishimbi Fei Toto wapigwa mkwara. Mastaa Man United wamtosa Pogba. Pia anakuambia Balinya Karengo katikati ya mtego. Ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mwana Sport wanakuambia Eriksen sasa achungulia dili la Man United, nenda zako wachezaji United wataka Pogba auzwe. Gazeti hili hapa la Bingwa wanakuambia Madrid kamweka kiporo Mbappe, Adidas nao waingilia ishu ya Pogba Man United. Kwa usajili huu kazi ipo. Pogba afichua kinachoendelea Chelsea. Anakwambia Mikeli akili Burundi si mchezo. Pia anakwambia Ndayiragije anza kukuna kichwa Azam. Anakwambia Papaza hela awapa watano Msola Mwakalebela. Anakwambia afurahia kuleta wachezaji anaowataka Kindoki kupewa Menchata au Kalambo. Pia anakwambia Taifa Stars yaanza vibaya AFCON 2019 yapigwa 2-2 na Senegal bila Mane. Anakwambia sasa kuisubiri Harambee Stars. Ukurasa wa nyuma anakwambia Real Madrid yamweka kiporo Mbappe. Anakwambia vurugu tupu, Adidas nao waingilia issue ya Pogba Manchester United. Drogba afichua kinachoendelea Chelsea huko. Pia anakwambia Venezuela hao robo finali Copa. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Beki Stars yapewa mchongo usajili Simba na Yanga ni gumzo huko. Alafu anakuambia katika gazeti la Habari Leo kwamba majambazi waua kwa risasi Tarime. Anakuambia tathmini ya majukwaa ya biashara TSN ya baini mazito kivumbi, mjadala wa bajeti mwisho ni kesho. Pia anakuambia kila mbunge kuitwa jina bungeni kupiga kura. Pia anakuambia hapa viwavijeshi wavamia Mwanza, Kagera pamoja na Mara huko Geita. Wadudu wao aina ya viwavijeshi vamizi wamevamia mkoa mbalimbali nchini huko mkoani katika mikoa ya kanda ya Ziwa Simiyu, Mara, Mwanza, Geita na Kagera, ikiongoza utafiti ulioongozwa na timu ya taifa. Wanakwambia uvamizi ambaye pia ni mhadhiri mwandamizi wa chuo kikuu cha kilimo Sokoine SUA Dr. Gration Rwegasira amesema hayo alipokuwa akizungumza na gazeti hili hapa la Habari Leo. Anakwambia marufuku wananchi kugharamia usafiri vikao vya mabaraza ya ardhi. Okwi aiba Simba. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo anakuambia mchezaji wa Misri avunjika pua. Pia anakuambia Stars waanza vibaya, Okwi aishika pabaya Simba. Gazeti ili hapa la Majira wanakuambia Rais Shein Amwapisha mkuu wa kikosi cha KVZ. Mameneja TANESCO kupimwa kupitia utendaji wao. Dr. Mabula apiga marufuku wananchi kugharamia mgogoro. Mwanamke aua mtoto wake kisa kumpika mtoto. Mtoto wake aeleza alimkata vipande vidogo vidogo kisha kuviweka kwenye sufuria na kuanza kuchochea moto jikoni, akamatwa. Sababu za vifo vya watoto Kigoma zimetajwa. Haya, wanakwambia Chadema migombani wa mtimua Makongoro mwenyewe awang'ong'a. Gazeti la Uhuru wanakwambia unyama unyama, mama adaiwa kumchinja mwanaye na kumcharanga vipande vipande kumchemsha. Anakwambia wakati wengine wakiomba wapate watoto, wapo baadhi ya wazazi wengine wanafanya unyama watoto na kuwazaa wenyewe, wakati mwingine kusahau hata uchungu ambao wamepata walipokuwa wakijifungua. Mama mmoja mkoani Geita ambaye amefanya mambo yasiyoelezeka kwa jamii. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari, wanakuambia mafanikio wataalamu kunolewa upandikizaji uloto, madudu ya kutisha, anakuambia msako maabara feki, asiye na ujuzi anaswa akimdunga sindano mtoto mwingine alazwa, mgonjwa akolala na mke wake, anakulala na mke wake. Haya, Dr. Bashiru atoa maagizo wanaokesha mitandaoni. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru anakuambia kafi ya mliza Zahera, Yanga hesabu kali Afrika. Pia anakuambia Stars kutinga mtoano namna hii. Basi hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji, ambayo nilikuwa nimekuletea siku hii hapa ya Jumatatu hii hapa njema kabisa ya tarehe 24 mwezi huu hapa wa 6 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia mwanzoni, tunakuomba radhi, takriban wiki moja hatukuweza kuwa hewani kutokana na matatizo ya kimitandao ya kiufundi katika channel yetu hii hapa yalikuwa yamekaa vibaya. Basi tunashukuru Mungu ameweza kukaa vizuri, amekamilika. Basi kuanzia leo, kesho na hapa tulikuwa tunaangalia tu kutesti mitambo, kwa sababu ndio maana kama mnaona tumechelewa kidogo kukuletea magazeti haya, basi mambo naona yamekaa vizuri. Kuanzia kesho alfajiri mapema sana, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunakuletea magazeti haya hapa vizuri na takribani wiki nzima tutakuwa tupo hewani. Basi tutakwenda vizuri mpenzi mtazamaji, mtubie tu radhi, na kama mko mmeshaona hatupo tena, basi tumerudi vizuri na basi kibidi waambie mwenzako na mwenzako mwenzako kwamba Mkatavi amerudi hewani kama kawaida, na magazeti mtakuwa mnayapata asubuhi na mapema kama kawaida yetu. Tunavyojua sisi huwa ni asubuhi na mapema 12 kamili magazeti yanakuwa yako hewani. Basi nikutakia siku njema mpenzi mtazamaji, tukutane kesho asubuhi.